PSC Langa 1-0 in the final match of the Cheza Dimba tournament held at Wareng High School in Eldoret, Uasin Gishu County. The visitors walked away with a 3-year sponsorship worth 250,000 shillings annually after overcoming stiff competition from runners-up PSC rather Langa.
Tuna feel poa sana, tuna feel poa as a team. Naona ni group ya young players, ni vijana wadogo, wengi ni students bado tunakam, so tuna appreciate hiyo opportunity tumepata leo. Inamaanisha vitu mingi sana zitakuja kwa team, opportunities, alafu hizi basic facilities hatuwezi kosa kwa team. Target yetu ni kupanda hadi ligi ya juu, preferably Premier League, juu most of us ndo tunaanza kucheza, so tuko na a lot of time baada ya kucheza ball. Hii win ya leo itatu boost sana as a team, juu tunacheza ligi huko chini, facilities ndo tuna lack most of the time. Most of us sisi tunatoka ghetto, so inatu benefit sana vijana wa ghetto wakiona tunaweza shinda tufike mahali kama pale, inatu benefit sana. So tunashukuru initiative. Most of watu wengi ukiangalia hapa wote ghetto ina look up to us. Mafans wote wa hapa hivi wanakuja kutuwatch, wakiona at least sisi tunatoka huko chini, hata hao inawapatia motivation wale wadogo wanakuja, juu tuko na team from under 10 hivyo mpaka juu senior team.
Sasa hii win imefanya hiyo dream yetu. Tunakuwa na hiyo hashtag inasema transforming lives, but indeed hii win inamaanisha in action tunaenda kutransform hizo maisha yenye huwa tunashinda tukisema kila siku kwa mtandao. Wakati tulicheza kwa pool yetu tuli underperform, tulijaribu kudisplay sana like tunajua kucheza boli, ilhali hapa tumekujia ushindi. Kitu yenye mimi imenifurahisha, tumekuja semis, tumekuja finals, tumekuja biashara na tumewahi. Tumepiga tu biashara na hivyo ndio tumewahi. Tunakuwa tumelack resources kama mpira za watoto, kama boots, kama uniforms, but for now indeed pia tunalipia, tuko na players wetu ambao wanajituma na wamekosa school fees, so huwa tunalipa school fees, but huwa tuna struggle juu tunachangisha sisi wenyewe.
It's been hectic, of course. It's not easy playing a whole day full of matches packed back to back, but we could see that competitiveness even to the last minute. The call out, even in terms of submissions, the quality of submissions we were able to see with time is we are getting better and better, and teams are becoming more and more competitive.
Let's now get to cycling. The third edition of the Lupa Safari Gravel Series hosted